Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM Ali Mohamed Kawaida amemwomba Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan vijana wafupi nao wapate nafasi jeshini tofauti na ilivyo sasa, ambapo amesema vijana warefu wanapewa zaidi kipaumbele kuliko wafupi katika jeshi la polisi. Amesema hayo leo Januari 10, 2023 alipokuwa katika kilele cha matembezi ya UVCCM ya kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, leo vijana sisi tumetembea mikoa yote Zanzibar tukiazimisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo leo yanatimiza miaka 59. Mapinduzi tulivyofundishwa na kusomeshwa kwamba walikuwepo vijana wa rika zote, wakubwa, wadogo, wafupi, warefu, wembamba, wanene, weupe kwa weusi, walikuwa tayari kumwaga jasho lao, wengine wakawa tayari kumwaga damu yao, na wengine wakawa tayari kuacha familia zao ili mimi na vijana wenzangu hawa kupitia hiyo amani ambayo wewe Amiri Jeshi Mkuu unaendeleza kuitunza tuwe na amani. CCM oye! Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa jitihada zako kubwa unazoendelea kuchukua katika kuona namna gani sisi vijana tunapata ajira zilizokuwa za moja kwa moja, nikiwa na maana kwa serikalini, lakini na nyingine kupitia mashirika binafsi. Hongera sana mama, wewe endelea tu kututafutia fursa na sisi vijana tunazisubiri. Hivi juzi Mheshimiwa Rais umeendelea kutoa tena ajira za jeshi la polisi. Vijana wa Kitanzania wamenituma nije na ombi moja kwako, na tunakuomba kwa heshima na taadhima, na wameniambia kawaida unakwenda kuonana na Amiri Jeshi Mkuu, tupelekee hili ombi letu kwake, na tunajua mama yetu ni msikivu na tunajua mama yetu ni rahimu, lakini mama ndiyo mlezi wa taifa hili, tunaomba utupelekee ombi letu kwake. Ombi la vijana wa Kitanzania ni kupitia kwenye jeshi letu la polisi. Hatujui kama ni kanuni, utaratibu ama ni sheria ya kwao ya kuwakataa vijana wenye asili ya ufupi na kuwaruhusu vijana tu na kuwachukua tu vijana wenye asili ya urefu, huku ni kuonesha kutukataa sisi vijana ambao tuna asili ya ufupi na kuwapa kipaumbele sana vijana ambao ni warefu, wakisahau kwamba jukumu la ulinzi na usalama wa taifa hili ni la vijana wote, tukiwemo sisi wafupi. Wafupi oye! Mama Samia, mara baada ya kusema hayo, naomba sasa nipeleke shukurani zangu kwako tena, lakini niwashukuru wakuu wangu wa jumuiya ya UWT na wazazi waliwahi kututembelea tukiwa kambini. Katibu mkuu naye alifanya vivyo hivyo, tunawashukuruni sana. Kamati ya uratibu nawashukuruni sana. Ndugu mwenyekiti, haya yote unaona leo amependeza, bali ya kuwa mimi ndio msimamizi mkuu wa taasisi hii, lakini kamati hii ndiyo iliyotusaidia nayo kuratibu, ikiongozwa na katibu wako wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja na makamu mwenyekiti wake mzee wangu Ali Burembo ambaye pia ni naibu waziri wa fedha hapa Zanzibar. Naomba mkae, na pia tunao makatibu wetu ambao ni wabunge wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM oye! Lakini pia tuwapongeze na tuwashukuruni sana viongozi wa serikali mkiwa wakuu wa mikoa wa Kaskazini Unguja, wa Mjini Magharibi na wa Kusini Unguja kwa wema mkubwa ambao mliotutendea kwa wakati wote tukiwa ndani ya mikoa yenu, kwa kuhakikisha vijana sisi tukiwa na hali ya uzima, amani na usalama. Lakini mwisho tena kwa umuhimu, tumpongeze na tumshukuru sana naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar kwa muda wote tumekuwa naye kwenye matembezi, amekuwa mwana matembezi mwenzetu, tunawashukuruni sana. Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha sasa, naomba kwa heshima na taadhima, kuna vyeti vya shukrani tunataka tutoe kwa baadhi ya washiriki na wengineo. Ningeomba uridhie hili Mheshimiwa Rais, kwanza tulianze tukio hili halafu baadaye nikukaribishe kiongozi wangu. Nakushukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Viva Mama Samia, viva! Mama, nakushukuru sana.